Miaka 3 baada ya taifa hili kushuhudia amani iliyotokana na yale maridhiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Bila shaka anazungumza naye Milly Lwanga ambaye ni wakili. Milly, kabla ya kwenda kupata taarifa hiyo kutoka katika kaunti ya Kisumu, tulikuwa tunazungumza na ile amani ambayo imeshuhudiwa humu nchini sasa hivi baada ya maridhiano hayo kupatikana, na kuna hili swali ambalo wengi wamekuwa wakiuliza, manake kama tulivyosema ni kwamba Wakenya waliposikia kwamba viongozi hao wawili wamekutana na wakakubaliana, tulishuhudia amani ambayo ilipatikana mara moja, kumaanisha ya kwamba Wakenya waliona ya kwamba ikiwa wale viongozi wamekubaliana, basi sisi kama Wakenya itabidi tumeishi kwa umoja. Kutokana na hili tunajifunza nini kutokana na uongozi wa taifa hili na vilevile mawazo ya Wakenya hasa baada ya uchaguzi?
Ni kweli labda kutakuwa na mafunzo ambayo tunaweza pata hapo, lakini pia kuchukua kitendo moja kuwa ni ndio kitu muhimu ambaye tunaweza tukategemea kusema ni jinsi ni njia gani ambayo tunaweza kuhakikisha kwamba amani imedumu, itakuwa labda ni uongo. Kwa sababu nasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu mara kwa mara tumeonyeshwa picha, tumeonyeshwa picha viongozi wanapigana pale mbele ya kamera wakati labda wanazungumza bungeni, alafu baadaye tunaona hata wakati vitu zilikuwa mbaya sana, tunaona rais ameenda kuzungumza pale bungeni, akizungumza unaona wana opposition wanapiga kelele mingi, hawataki azungumze.
Naam.
Baadaye wakienda pale katika garden, wakienda kunywa chai, mnaona wanaenda kumsalimia, wanacheka cheka. Tumeonyeshwa hizi picha mara kwa mara, lakini bado sisi kama Wakenya huwa bado tunaleta ghasia kwa jina ya viongozi wetu. So unajua nafikiri muhimu ni kwamba ikiwa tukielewa ni kitu gani ambaye inasumbua Wakenya zaidi, kwa sababu wakati ule ikiwa 2017 kulikuwa na shida mingi. Kumbuka ukiangalia Jubilee 1 kutoka 2013 mpaka 2017 kulikuwa na visa vya ufisadi mingi mpaka ikafika wakati hata rais mwenyewe akienda pale bungeni akaenda akatoa list ya watu 100, wanahabari wakafuatilia, tukaona kwamba kuna mali hiyo list ilienda, procurement officers wakatumwa nyumbani, tukijaribu kutatua hii shida ya ufisadi. Alafu pia kulikuwa na shida ambayo watu walikuwa wakiangalia wale viongozi wale ma cabinet secretary, CSs, watu wakisema kuna wale ambaye labda kazi yao haipendezi sana. Pia kukawa na zile fununu kwamba labda rais anaenda kuwatoa, lakini tena siasa ikawa mingi. So kulikuwa na shida mingi ambayo Wakenya walikuwa nayo, na wakati huo ambaye kulikuwa na hiyo ghasia baada ya 2017 watu wakaona kwamba umepata nafasi ya kusema yako. So ikiwa kuna mwingine pale shida yake ni kwamba tumechoka na uchaguzi ambaye inaibwa, kuna yule mwingine pale ambaye anasema nimechoka na viongozi ambaye wanatuibia, kuna mwingine pale ambaye kwa sababu tulikuwa na shida mingi, so ikatupatia ile nafasi ya kuvent, tukisema kwa kimombo, kama Wakenya. So hatuwezi tukasahau hiyo. Ndio maana wakati hata wale vigongo wawili wale viongozi wakati walikaa wakianza kuzungumza, wakasema lazima tutaangalia ni shida gani ambaye huwa zinaleta zinafanya Wakenya waende mpaka wafike hii extent ambaye Kenya inakuwa ni nchi mbili. Sio kitu moja, sio kitu moja ambaye itashika region moja ambaye itashika region zingine, kwa sababu utapata kwamba shida kubwa katika region fulani labda sio shida sana katika region nyingine. Ndio maana kukawa na hii 9 point agenda ambayo walitoka nayo wakasema lazima tuangalie ni vitu gani kubwa ama vitu gani za muhimu zaidi, kwa sababu ziko mingi, lakini labda tukichukua zile za muhimu zaidi ambaye tunaweza kuhakikisha kwamba tukitekeleza, tukijaribu kupata suluhisho, labda itatuliza Wakenya na tuanze kuweka katika ama kuzoea kwamba tutakuwa na shida, lakini shida ikitokea lazima tuzungumze, lazima tukae chini tuangalie ni njia gani bora tufuate, njia gani itatupeleka mbele, lakini sio ile kwenda vita na kuuana.
Naam.
Ndio.
Naam, umeibua hili swala kuhusiana na BBI, manake baada ya hiyo 9 point agenda kuwa ndipo sasa tukapata ile BBI ambayo walikuwa wanajaribu kuangalia ni kipi ambacho kitafanywa tofauti ama ni yapi ambayo anastahili kuimarishwa ili kuhakikisha kwamba katika siku Za usoni, zile changamoto ambazo Kenya imekuwa ikishuhudia, na lile swala kuu lilikuwa ni mapigano ama machafuko baada ya uchaguzi, na basi BBI yenyewe ikatolewa, lakini tunaona ya kwamba sasa hivi BBI yenyewe imepitishwa katika mabunge ya kaunti. Sasa hivi tunasubiri bunge la kitaifa na Senate, kisha tuelekee katika ule mchakato mzima wa kura ya maamuzi. Lakini katika safari yenyewe, safari ya BBI yenyewe imekuwa na changamoto si haba, ilhali ilikuwa inastahili kuwasaidia Wakenya kutatua masaibu ambayo wanakumbana nayo. Ni kipi ambacho kilifanya pengine upande mmoja ukahisi ya kwamba hautaunga mkono huu mchakato mzima?
Nafikiri ukiangalia viongozi wote wamekuwa wakisema kwamba BBI ni kitu nzuri. Wanasema kwamba kuna zile vipengele ambayo inapendekeza ambaye itafaidi wa Kenya. Wanasema ikiwa ni hii na pia maoni zao kama maoni ya Deputy President alitoa kwa sauti wakati tulikuwa huko Bomas, na tukaona kwamba ni njia gani ambaye BBI walienda wakarekebisha na kuhakikisha kwamba hiyo maoni yake imewekwa pale.
Naam.
Tumeona kwamba wakati tulikuwa tunazungumza, kumbuka, shida ya viongozi labda ingekuwa ni uchaguzi kuibwa, lakini ni shida gani sisi Wakenya tulikuwa nayo ndio ikatufanya tuwaunge mkono wakati wanaona wameibiwa, tuseme hata sisi tumechoka. Wakatafuta hizo shida, wameangalia mambo ya ufisadi na pia wakaguzia guzia hizo. So unaona, kwa sababu wamejaribu kuguzia kila mtu, utaona kila mtu atapata kuna kona yake ambaye labda kuna pendekezo ambaye labda itatatua ile shida amekuwa nayo. Lakini kile labda imefanya watu wengine wamekuwa labda hawako forthright, tukisema kwa kimombo forthright, kwa kusupport hii mjadala wa BBI, ni kwamba tayari BBI ilileta viongozi wawili mbele. So ikiwa wewe utakuja kama kiongozi, unakuja kwa kama secondary player, kwa sababu wewe unakuja baadaye.
Naam.
So lazima upate ni njia gani ambaye pia wewe ukikuja pale mezani watu watakuona ni kama wewe ni mmoja wale lazima wasikizwe, mmoja wale ambaye wako na stake kubwa katika hiyo cake, mmoja wale ambaye ako na sauti kubwa, kwa sababu tayari ilikuwa ni wawili. So hiyo ndio maana ilikuwa lazima watu wajaribu kutafuta ni njia gani mtaigonga, njia gani mtajaribu kuleta labda swali ama kupata Wakenya ambaye watawafuata ndio waone kwamba pia wewe ni kigongo, pia wewe ni kiongozi mashuhuri, ni kiongozi wa maana, ndio sasa wasikusahau, ubaki pale mezani. So lazima hatuwezi tukasahau kwamba ilikuwa ni lazima watu watafute hizi njia ya kuhakikisha kwamba watabaki pale mezani, kwa sababu siasa ni mambo ya negotiation na ni mambo ya numbers na mambo ya relevance. Ikiwa utakuja pale mezani na wewe ni mtu mdogo na unakuja na ile wafuasi wako ni kidogo na labda hauna msemo kubwa katika hiyo meza, then pia utapata kiti ndogo au hauwezi ukapata ile kiti ya mbele.
Aha.
So ilikuwa lazima watu wafuatilie hiyo. Ndio.
Leo hii tunapoadhimisha miaka 3, kuna swala ambalo hatuwezi kosa kuzungumzia, manake limekuwepo. Tumesikia minong'ono ya hapa na pale, kumekuwa na sauti kutoka upande mmoja ambao unasema ya kwamba pengine upande wa ODM unahisi ya kwamba mambo hayaendi kama vile ambayo yalikuwa yamepangwa baada ya ile handshake na vile vile baada ya BBI. Ningependa tuzungumze kuhusiana na wale viongozi ambao wamekuwa wakizungumza kwa niaba ya wale vinara wawili, manake tunachofahamu ni kwamba waliokubaliana ilikuwa ni Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Lakini sasa hivi tunasikia upande mmoja, wale ambao pengine wanajulikana kuwa wandani wa Raila Odinga wanasikika wakizungumza kwa sauti tofauti na ile ambayo pengine Wakenya wangetarajia wakati huu ambapo tunaadhimisha miaka 3.
Ni kweli hatuwezi tukatupia mbali ile maneno ambaye hawa viongozi wa ODM wanasema, kwa sababu tumeona wakati wa huu handshake, wakati handshake ilianza kulikuwa na hiyo timu ya kutungwa ambaye watapeleka hiyo swala mbele. Tukajua, tukaona kwamba vitu zilienda zikalala, mpaka watu walikuwa wakisema kwamba hii kitu labda ni kiongozi mmoja ambaye anaitaka na sio mwingine, na tukasikia hao viongozi wakianza kunununika pale kwa wananchi, Na baadaye tukaona kitu inatendeka, tukiona kwamba wakati au viongozi wanaanza kusema maneno fulani, alafu labda kinara wao Raila Amolo Odinga akizungumza, tunaona rais tena anaanza kufuatilia. So tumeona kwamba ni kama vile unaweza kusema hawa viongozi huwa ni kama wanatuma zile feelers ya kuanza ya kujaribu kuona kwamba kuna shida gani. Lakini ukiangalia mambo ya BBI pia huwezi ukasahau kwamba umuhimu wa BBI kwa Kenya kwenda mbele ni kitu ambaye ina kiwango kubwa katika agenda ya national agenda hata ya rais mwenyewe. Wakati imekuwa kwamba inaonekana kutakuwa na shida, rais mwenyewe aliwacha kuwa rais ambaye labda haonekani sana, akaenda akachukua control, akahakikisha kwamba kila mtu aelewe kwamba hii BBI ni agenda yake. So lazima kuwe na wale watu ambaye labda wameelewa ni nini ambaye Rais Kenyatta anataka na wanajaribu kutunga kuhakikisha kwamba zile rasilimali ambayo imewekwa kando ya kutumika kwa BBI itatumika kwa hiyo agenda na isipotee, kwa sababu hapa Kenya huwezi ukasahau kwamba hata wakati tulikuwa tunakufa na tukujua tunakufa kwa nini na hii COVID ni nini, watu waliiba pesa. Kitu ikitokea lazima watu wapate nafasi ya kukula. So lazima kutakuwa na wale ambaye wanatunga, na wakati wanatunga labda wataenda overboard kwa hiyo kutunga. So lazima kutakuwa na swali fulani. Muhimu kwangu nikiangalia ni kwamba au vinara wawili wajazungumza bado. So wamekuwa wakati watu wanazungumza au wanaendelea mbele na ile campaign ya BBI. So muhimu ni kujua kwamba ile campaign ya BBI bado inaendelea, na tunajua kwamba tukiangalia uone kwamba kuna kitu nzuri pale, na ukiona ni nzuri zaidi na utaki ipotee, uende upige yes. Ukiona kwamba ni nzuri lakini si sana, sio muhimu kwa wakati huu, uende upige no. So ni muhimu kwamba saizi tusisahau hiyo agenda ya BBI ikiwa bado watu wanavurutana, kwa sababu Kenya hii watu kuna swali mingi, na kukiwa na project tunajua watu wanaenda pale na interests fulani. Kuna wale ambaye wanaangalia umuhimu ama sustainability ya Wakenya. Kuna wale ambayo wanaangalia political expediency yao. Hii opportunity wameipata, watahakikisha ni njia gani imewapropel ndio 2022 wakati watu wanaenda campaign au campaign yao isikuwe ya kazi mingi sana kwa sababu wametumia BBI. So hatuwezi tukasahau hiyo. Ndio.
Tuzungumze kuhusiana na hatari ya siasa kuhitilafiana na BBI. Manake kama ulivyosema ni kwamba BBI yenyewe kuna yale masuala ambayo inataka kuangazia kama vile kupunguza mizozo ambayo inashuhudiwa baada ya uchaguzi. Lakini sasa hivi tunachoona ni kwamba kuna ule upande ambao ama unasema ya kwamba kuna wale ambao wanatumia hii BBI kujipeleka mbele pengine kisiasa, na hiyo inamaanisha ya kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao wataacha kuona ama kuangalia umuhimu ambao uko katika ile BBI na kuanza kufikiria kwamba kweli kiongozi fulani alisema ya kwamba hii BBI inatumika katika kuongezea watu pengine vyeo kama vile ambavyo wanasema. Athari ya siasa katika huu mchakato itakuwa ni ipi? Na vile vile uzungumze kuhusiana na athari ya minong'ono ambayo inashuhudiwa katika mchakato mzima, pengine itaathirika vyovyote ikizingatiwa kwamba sasa hivi tayari ishapitishwa katika mabunge ya kaunti.
Itakuwa ni shida kubwa pale mbele. Na itakuwa ni shida kubwa kwa sababu ukiangalia unaona kwamba Wakenya huwa tunachoka kwa haraka. Ile kiwango ambaye katiba imeweka ya matokeo ya wananchi ambayo wataenda kupiga kura ndio kura ya maoni ya kama ya BBI hiyo referendum ipite ni chini kidogo ukiangalia na ile ambayo tunachagua nayo rais. So ni rahisi sana watu wengi waseme sielewi BBI, sioni maana yake, hakuna mtu ambaye ananiambia kwa ukweli kwamba ina maana ama ina. So wacha wale ambaye wanaielewa waende mbele. Na shida kama hiyo ni kwamba wakati sheria itapita, mabadiliko ya katiba itahusu kila mtu. Wakati tulikuwa na hii maoni ya referendum ya 2010, kuna wale ambaye walikuwa na shida na waliambiwa kwamba Ngojeni, tutarekebisha katiba pale mbele, kwa wakati huu pitisheni. Na wakapitisha. Kuna wale walikataa wakasema no, wakasema no, no, no. Na sasa wakati hata kama ulisema no, sheria ikishapita na imepita na kiwango fulani, ni sheria. Kama ulipenda, kama hukupenda, imekushika wewe pia, kwa sababu at the end of the day wewe pia ni Mkenya na hiyo sheria inatulinda sisi sote. So hapo ndio shida kubwa, kwa sababu ikiwa tutakuwa na maoni ya kutosha, then hatutapata maoni ya Wakenya wengi, alafu tutakosa kujua kwamba ni kweli Wakenya wanapenda hizi pendekezo za BBI ama wanaona kwamba labda itawasaidia, na hiyo itakuwa ni shida. Ndio.
Na tunapotamatisha mjadala huu, pengine ningependa tu tuzungumze, ama unapotoa kauli yako ya mwisho uzungumze na Wakenya kuhusiana na yale ambao wanastahili kufahamu, wakati ambapo najua kwamba tutaingia katika kipindi cha kampeni ambapo upande mmoja pengine utakuwa ukisema pigieni kura, ukubalini, ama wengine wanasema mkatae, lakini kumbuka ya kwamba nguvu zote, mamlaka yote yamo mikononi mwa Mkenya ambaye ndiye atakuwa na sauti ya mwisho na kutoa ule uamuzi. Kauli yako ya mwisho ni ipi kwa Wakenya wanapojiandaa katika mchakato huu mzima? Na vile vile tumeshuhudia chaguzi ndogo ambazo zimeshuhudiwa, kumekuwa na mizozo ambapo unaona viongozi ndio ambao wanahusika katika hiyo mizozo, na hayo yanajiri tu muda mfupi kabla ya leo hii ambayo ni siku tunaadhimisha miaka 3 baada ya maridhiano hayo, kumaanisha kwamba amani ilikuwa imedumu, lakini sasa hivi tumeanza kuona mambo yanaanza kuwa mabaya katika maeneo bunge, hususan upande wa viongozi. Zungumza tu na Wakenya kuhusiana na tahadhari wanayostahili kuchukua.
Asante sana. Kwanza ningependa kwanza na wanahabari kwa sababu ukiangalia huwa kuna guidelines wakati wa uchaguzi na hizo guidelines tasema ni njia gani ambayo mtapeana coverage. Hata unaona kwa muda fulani ikiwa ni uchaguzi ya uraisi, wanasema lazima watapeana coverage kwa kila presidential candidate. So kile ningeomba ni kwamba media wakipeana coverage wapeane equal coverage, wale wanasema no na wale wanasema yes, lakini hiyo coverage ambayo watapatia hao wapunguze ile coverage kubwa waweke ni hao kama media kufunza watu ni nini ambaye hii BBI inapendekeza, ndio Wakenya, kwa sababu tunapenda kuangalia news. Wakati tutakuwa tunasoma media ama tunafuata media ama tunaona hizi shows ambaye tunapenda, tuwe tukisikia ni nini haswa hizo vipengele ambaye BBI inapendekeza, ndio itapunguza hiyo kwa sababu tumeona temperatures tayari zinapanda, ndio itapunguza hiyo hasira ambayo italetwa na ile no na yes, kwa sababu akizungumza yes, ukimuona naona fuatilia huyo kiongozi utakuwa unafurahia. Ukisikia mwingine anasema no, unasikia unakasirika. Ukipenda no unafurahia, ukisikia ile anasema yes unakasirika. So kupunguza hiyo hasira, ikiwa more focus, more airtime itaenda kwa kufunza Wakenya ni nini haswa iko pale, itahakikisha labda Wakenya wengi zaidi na sio kwa ile kiwango ingekuwa ikiwa media ichukue hatua, wataenda pale ikiwa wanaenda kuchagua kitu ambayo itawasaidia hao na sio sana sana, kwa sababu huwezi ku ignore ile ambaye viongozi watasema, lazima wataisikiza, lakini kuiweka kando kidogo na focus iwe ni kwamba ni nini katika hii BBI ambaye itanisaidia mimi kama Mkenya, na ni kwa sababu gani ni muhimu niende niseme ndio ama niseme la. Ikiwa hiyo focus itakuwa, itatusaidia tutoke sana katika zile hasira, kwa sababu saizi ukiangalia, ukiona hawa viongozi na wakiwa pale katika wakiwa hewani, unaona kwamba wanataka kupendekeza sera fulani, na ukiangalia, ukijaribu kusikiza, labda ukisikiza kwa makini, hakuna kitu ya muhimu sana ambaye watakuambia kuhusu hii BBI ambaye labda itakusaidia kuamua. So muhimu ni kwamba uielewe ndio uamue wewe mwenyewe. Na ile kitu ambaye watafanya ni kuamsha Emotions zako, alafu tuende kwa ghasia, na unajua ni ghasia saizi mpaka 2022, kwa sababu 2022 ikifika last quarter ya hii mwaka tayari tutakuwa tumeingia kwa uchaguzi, na itakuwa ni hiyo emotions, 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 na Kenya itakuwa inaweza ikaenda mali mbaya. Ndio.
Naam, shukran sana, na tunatumia kwamba wananchi watazidi tu kuchukua ule mwelekeo wa kuhakikisha ya kwamba hakuna kufuata yale ambao wanaambiwa, lakini ikiwa anatekeleza lolote, anatekeleza ama anatoa uamuzi kutokana na yale mwenyewe amejionea na anaona ya kwamba yatamfaa. Hivyo basi, shukran sana Milly Lwanga. Mtazamaji, tumekuwa naye Milly Lwanga ambaye ni wakili.
Asante.
Tulikuwa tunazungumza tu kuhusiana na changamoto ambazo tumeshuhudia kama taifa na vilevile mafanikio kutokana na yale maridhiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga.